Ndugu yangu, tuseme kwanza alhamdulillah, mechi imemalizika salama. Haikuwa siku nzuri kabisa kwa Young Africans siku ya leo. Haikuwa siku nzuri kutoka dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho ya mchezo. Matokeo ya leo ni matokeo ambayo mchezo wa mpira miguu umekuwa ukiyatoa kwenye moment tofauti tofauti.
Subiri kwanza.
Ni matokeo ya kushtua. Hakuna mshabiki, mwanachama au mpenzi wa Yanga ambaye alitegemea.
Kweli. Nini lita 3 za asali? Nakoa kwanza. Lita 3 za asali zimekutosha?
Sasa subiri malize basi afu niongee vitu vya maana afu tumalize.
Lita 3 za asali zimekutosha. Una cha maana gani cha kuongea sasa hivi? Yanga ishaijifia sasa hivi. Wewe unafungwa goli 3. Yaani siku hizi muhimu pointi 3. Yaani siku hizi muhimu pointi 3 kweli?
Haya ndio mambo ambayo tuliyatarajia baada ya kupoteza mchezo wa leo.
Sio mtiyatarajia, ni lazima yatokee.
Mchezo wa leo hata mabubu wataongea. Tuliyatarajia, lakini imekuwa siku mbaya, nimewambia. Umekuwa ni mshtuko mkubwa kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, lakini ni mshtuko pia kwa Watanzania wote wanaopenda. Hata nyinyi waandishi wa habari mmeshtuka. Si matokeo ambayo kila mmoja aliyekuja hapa aliyatarajia. Lakini ndio football. Football imekuwa na tabia ya kutoa matokeo ya kushtua kama hivi. Kwa nafasi yetu kama uongozi wa Young Africans, hii ni mechi ya pili mfululizo tumepoteza, na ni nafasi nzuri kwetu sisi kwenye kipindi hiki cha mapumziko ya ligi kupisha kalenda ya mechi za kimataifa kwa maana ya national team, kufanya tathmini ya kina ya wapi tulipotoka, wapi tulipo, na tunafahamu tunaelekea kwenye mechi ya Champions League, mechi ya kwanza ya makundi ya nyumbani dhidi ya Al Hilal. Kwa lazima tufanye assessment yetu vizuri ili sasa tukaamkie hapo. Hizi mechi mbili ambazo tumepoteza hapa ni pigo kubwa kwetu sisi na limekuwa kama funzo kubwa kwetu sisi, lakini ni nafasi ya sisi uongozi kwenda kujadili na benchi la ufundi na players kwa ujumla kuhakikisha tunaamka kutoka hapa kwenda kwenye mchezo wa kimataifa tukiwa na nguvu kubwa sana. Tumie fursa hii kwanza kuwashukuru mashabiki wa Yanga waliokuja leo Azam Complex na wale ambao walifuatilia mechi hii. La mwisho niwaambie pole, ndio football. Tulifanya kile tunaweza kufanya, lakini tumeshindwa kupata matokeo mazuri. Mpira umeamua, tumepoteza mchezo wa leo.
Ali, kikosi cha leo pengine kwa kina utofauti kidogo, kwa sababu kuna watu ambao hawakupata nafasi pengine kutokana na sababu mbalimbali. Wapo ambao wana maoni tofauti kwamba kukosekana kwa wale wachezaji kumechangia hilo wenyewe kupoteza. Unafahamu football lakini pia unaifahamu Yanga. Kukosekana kwa wachezaji baadhi kama kina Ibrahim Bacca kumepelekea wenyewe kupoteza mchezo, ndio sababu kubwa.
Hiyo inaweza kuwa moja ya sababu, lakini haiwezi kuwa excuse Yanga kupoteza goli tatu mbele ya Tabora United. Tunaheshimu quality ya Tabora United, lakini sisi kama Young Africans lazima tufanye tathmini yetu, tuangalie wapi tulikosea. Sitaki kutumia excuse tumemkosa nani, tumemkosa nani, bado tunayo squad nzuri ambayo ingeweza kutupambania hapa kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tuwapongeze Tabora, lakini lazima na sisi kama Young Africans tuketi chini tufanye tathmini yetu, tujue tunaamkaje kutoka hapa. Tayari ukiangalia msimamo wa ligi kuu sasa hivi tumeshalingana michezo na tayari tuko nyuma kwa pointi 2. Sio pointi nyingi, lakini pointi ambayo inabidi tufanye kazi kubwa kuzipunguza tuweze kurudi kwenye nafasi ya kwanza. Naamini tukijifunza vizuri kutokea hapa, hii gap ya pointi 2 ni pointi chache, tutakata hizo pointi, lakini pia tutafanya vizuri kwenye Champions League. Kubwa hili funzo, kila mmoja wetu aende akatathmini kwa nafasi yake, tuweze kuibua kutoka hapa, tufanye vizuri inshallah.
Mashabiki ni wachache sana ambao wamecomplain kuhusiana na kiwango cha hapa. Wachache mno niliowaona mimi. Wengi wanaonekana kuchukulia matokeo ya football. Una nini cha kuambia mashabiki wa Yanga?
Ni matokeo ya football, lakini kwa timu kubwa kama Young Africans kupoteza back to back mechi mbili za nyumbani si jambo linalotokea mara nyingi. Hata ukikumbuka wewe mara ya mwisho Young Africans anafungwa goli tatu ilikuwa ni mechi dhidi ya Belouizdad nafikiri, ugenini.
Yeah.
Kwa hiyo si jambo ambalo linajirudia mara kwa mara. Kwa hiyo linapotokea hilo jambo ni fursa ya sisi, of course tunaheshimu football, lakini ni fursa ya sisi Young Africans kufanya tathmini yetu. Msimu bado ndio kwanza huko mwanzoni, tuangalie sasa tunachanga vipi karata zetu tuweze kukaa kwenye mstari. Mimi naamini kabisa tunayo nafasi kubwa ya kutetea ubingwa wetu, tunayo nafasi kubwa ya kufanya vizuri kwenye Champions League, lakini lazima tuangalie hivi pigo vipi tulivyopata back to back, tuifanyie tathmini tuone tunaibukaje kutoka hapa.
Ali, kuna mpango wote pengine mshaanza kufikiria kubadilisha uwanja huu? Maana wapo ambao wana complain nje, wana complain.
Uwanja, ndio maana nimesema kwenye hizi break ya kupisha kalenda ya FIFA, hii kalenda hii ni nafasi sasa ya uongozi wa Young Africans kufanya tathmini inayokwenda kufanyika, tathmini pana.
Tathmini ambayo utauheshimu mpira, kupongeza wapinzani ambao wametufunga, lakini tathmini ya kujipima sisi kama Young Africans, wapi tunajikwaa tuweze kurekebisha, turudi kwenye nafasi yetu. Kwa hiyo yote yanayozungumzwa hayo yatawekwa kwenye kapu la tathmini, alafu tunaamini tuna uongozi imara, uongozi mzuri, uongozi bora, utafanya tathmini yake nzuri na tuta bounce back kutokea hapa kurudi kwenye nafasi yetu inshallah.
Na pia kuwatoa wasiwasi mashabiki wa Young Africans, wachezaji ambao wako majeruhi watarudi lini?
Tuna Kouassi Attohoula Yao ambaye alipata injury kwenye sehemu yake ya goti na alishauriwa aupishe mchezo wa leo, tumwangalie hali yake. Lakini Ibrahim Bacca alipata kadi nyekundu. Dickson Job ana changamoto ya kanuni, of course kadi tatu za njano. Kwa tuna idadi ndogo ya majeruhi ukimweka Yao Kouassi Attohoula na Farid Musa Maliki. Lakini wengine ambao of course na Boka ambaye injury yake sio kubwa sana. Wengine ambao tumewakosa leo ni sababu za kanuni. Lakini sitaki sisi tulalie hapo kwenye sababu za kanuni, lazima tuangalie kama Young Africans tunarudi vipi. Haya si matokeo ambayo Young Africans inatakiwa yapitie. Yaani kufungwa na Tabora goli 3, yes mpira una maajabu yake, lakini lazima tukafanye tathmini, tuangalie tunarudi vipi. Haya sio maisha yetu Young Africans. Haya sio maisha ambayo Yanga yanatakiwa yaishi. Kwa hiyo ni jukumu letu kama viongozi kwenda kuketi chini na kuirudisha Young Africans kwenye maisha yake aliyoyazoea. Asante. Tatu zitarudi hizi usiku.
Wewe tatu zinarudije? Wewe goli tatu.
Yaani unavyoniang'ania.
Goli tatu ALLY Kamwe. Kikosi chako. Yaani mimi na uhakika leo kocha wako atakuwa amepata kikosi cha kwanza cha kwenda nacho wapi? Kwenye kabingu.
Unavyoniang'ania nataka kuondoka unanirudisha. Ndio maana nakwambia kuwa makini, tatu zitarudi.
Zinarudi wapi?
Haya.
Zinarudi wapi hizo tatu?
Tatu zimeumiza watu wengi. Sasa unavyoniang'ania hivi zitarudi.
Yaani kwa mfano umeshindwa kumfunga Chamazi.
Sasa huyo hizo Mike ataonekana kweli mnavyomwambia hivyo?
Unahisi unaweza kunifungia wapi?
Jamani mwojini Christina, tatu zitarudi wapi?
Yaani tatu zinaweza kurudisha Chamazi.
Mahojiano.
Eh? Kweli?
Maliza mahojiano Christina.
Usiondoke, usiondoke ALLY Kamwe, usiondoke, nisubiri.
Unamtamani Ally Kamwe eneo gani?
Namtamani sana. Eneo la hapa hapa uwanjani, simtamani katika mazingira mengine.
Christina Mwagala, hongera sana. Leo mmeutwanga mwingi, goli 3 safi kwa 1 dhidi ya wananchi Yanga Sports Club.
Ya, ni kweli, cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo haya ambayo tumeyapata. Kwa maana ilikuwa lazima tushinde. Yaani ilikuwa lazima tushinde kutokana na kwamba mimi tangia msimu umeanza Yanga nilikuwa naifuatilia. Msimu uliopita unaweza kuona walikuwa goli 5, 7, lakini sasa hivi unamuona mlimuita kocha wao nani? Master Gamondi, si ndio?
Mtaalamu.
Ehe, mtaalamu Master. This time anakuambia kwamba muhimu alama 3. Kwa hiyo nilikuwa na uhakika. Huwezi ukawa na kikosi cha bilioni 2 alafu ukaja ukafungwa na Yanga. Sasa hivi Yanga imepoteza mvuto. Just imagine ndo mabingwa watetezi, si ndio? Lakini angalia uwanjani leo, mashabiki hamna. Yaani hakuna mashabiki. Yaani wamekuja kama watoto yatima. Yaani hawajui wanaenda uwanjani au wanaenda wapi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunajua lazima, na niliwaambia vijana wangu wakati wa mazoezi, kwa maana sisi mechi yetu na Mashujaa tulichukua kama sehemu ya maandalizi ya mechi hii ya Yanga. Nikawaambia Mashujaa ni jirani yetu, tunataka tumfunge goli hili moja, lakini magoli mengi zaidi tunatakiwa ndio tukamfunge nani? Tukamfunge Yanga. Kwa hiyo niwapongeze vijana wangu kwa kunisikiliza mimi mama yao kile ambacho kwa tunakitaka. Na leo hii kusema ukweli, tangia nimeanza kuwa kiongozi kwenye mpira, leo nina furaha sana, kwa maana nilikuwa natamani siku moja, yani kabla sijastaafu kwenye mpira ndio nimeshamfunga Yanga. Nafikiri ndoto yangu leo imetimia, lakini bado haijatimia zaidi kwa sababu tunakwenda kukutana naye raundi ya pili.
Kwa namna ambavyo umewazungumzia Yanga ni kama umeona wako dhaifu eneo fulani, eneo gani ambao umeona wako dhaifu?
Siwezi kuwa kocha Gamondi, mimi ni Christina Mwagala, sawa eh? Lakini madhaifu na nini unajua, isipokuwa discipline ya wachezaji wetu, lakini na commitment ambao tumesema kabisa kwamba msimu huu tunataka kuchukua ubingwa. Na niliwahi kuzungumza kwenye chombo kimoja cha habari kwamba timu ambayo inatupa changamoto katika swala zima la ubingwa.